Mazungumzo ya msikitini hususan kuhusiana na afya zetu, na alhamdulillah tumeanza msururu huu karibu huu ni wanne. Tumekuwa na msururu Masjid Baluchi alhamdulillah, na madaktari tofauti tofauti, na hii ni ushirikiano kati ya Kenya Association of Muslim Medical Professionals ama chama cha madaktari wa Kiislamu nchini Kenya, tukishirikiana na komiti ya Baluchi ambapo chairman wetu yuko na sisi hapa Rahim Ashraf. Na alhamdulillah leo tutazungumzia katika magonjwa ambayo tuko nayo. Mara nyingi tumezoea kwa hivi siku hizi magonjwa kama ya kusikia magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mafigo, magonjwa ambayo sio ya kuambukizana. Sio ikiwa ukiishi na mtu karibu atakuambukiza ugonjwa wa moyo ama ugonjwa wa mafigo ama pressure ama sukari. Kwa hivi sasa magonjwa ya kansa ambayo ndio magonjwa siku hizi yameongezeka na yanajulikana. Kitambo kulikuwa kuna magonjwa ambayo ni ya kuambukizana. Tukizungumza kuhusu malaria, ukisikia mambo ya typhoid, pneumonia, yani mtu anakohoa anamwambukiza mwenzake, anachemua ama TB, unaona magonjwa kupitia kwa mikono, ile tulivyoona tuseme magonjwa ya kolera na typhoid na kadhalika. Leo alhamdulillah tuko na dokta wetu Dr. Hafiz Maje ambaye tumesoma pamoja shule ya Alidina. Yeye ni mzaliwa wa Mombasa, mtaa wa Bondeni. Na hii ni kutupa hamasa kuwa sio kuwa ati watoto wetu wa mitaani hawawezi kujiendeleza. Alhamdulillah siku hizi tunaona vijana wetu wengi na wasichana wetu wengi wa mitaani mashallah wanasoma na wanajiendeleza. Walitangulia kina Hafiz Maje, akasoma naye, akaenda Uturuki akasoma, akaja akajiendeleza, alienda mpaka Amerika, akafanya kazi huko, akaspecialize katika infectious disease, magonjwa ya kuambukizana. Na leo atakuja, na leo amekuja kutuelezea hususan masala ya HIV, health and HIV. Na yeye mashallah ni fasaha Kizungu, lakini na Kiswahili ni fasaha zaidi. Kwa hivyo tumsikizeni kwa makini, maana Kiswahili chake mashallah ni cha hali ya juu mashallah. Shukran. Karibu Hafiz, welcome Masjid Mbaruk.
Nikianza kidogo nianze na historia. Wagonjwa wa ukimwi walitambuliwa mwanzo kabisa mwaka wa 1980. Madaktari huko New York na San Francisco, huko Marekani, walianza kuona wagonjwa, haswa walikuwa ni vijana, haswa walikuwa ni wanaume, vijana wa umri ndogo, miaka 20, kati ya miaka 20 na miaka 30, walianza kuona kwamba hawa wanaugua magonjwa ambayo mpaka wakati ule yalikuwa hayaonekani sana. Yalikuwa yanaonekana mara tu kwa mara, lakini wakaanza kuona wagonjwa tuseme 15, 20 wote wana ugonjwa kama huo, na wakaanza kufikiria ni nini kinachoendelea. Alafu walipo chunguza zile habits zao na ile maisha yao, walipata kujua kwamba hiyo inaonyesha kuwa ni ugonjwa wa kuambukizana, ni ugonjwa wa ni infectious disease. Si ugonjwa ambao mtu anapata hivyo hivyo kama diabetes au ugonjwa wa moyo. Na walianza kuchunguza, ikachukua miaka 4 wao kugundua kile kiini haswa ambacho kinasababisha ugonjwa huo. Wakapata kujua ni virusi na wakaipatia jina Human Immunodeficiency Virus, yaani virusi ambacho kinasababisha upungufu wa kinga kwa wanadamu. Inaitwa Human Immunodeficiency Virus kwa sababu paka wana ugonjwa kama huo, inaitwa Feline Immunodeficiency Virus.
Tumbili wana ugonjwa kama huo unaitwa simian immunodeficiency virus, na hizi virusi vinafanana, na kwa hivyo wakaipatia jina human immunodeficiency virus, yani ni virusi ambacho kina athiri wanadamu. Ilipojulikana kwamba kuna virusi na wakaweza kugundua dalili ya virusi katika mwili, wakaanza kuwa na diagnostic test, yani wakaweza kupima na kujua mtu gani ambaye amekuwa infected na hiyo virus na mtu gani hana hiyo virus. Wakaanza kuweza kupima. Ndio wakati huo ikatokea ile terminology, ile maneno, matamshi ambayo tunatumia mpaka hivi sasa. Tunasema mtu mara nyingine amekuwa infected na hiyo virus, inamaanisha kwamba ameambukizwa na hiyo virus, lakini ugonjwa hana, anangojea ile virus inakaa kwa mwili, haileti madhara yote mwanzoni, haileti madhara ambayo mgonjwa ataweza kuhisi mwenyewe kwamba oh, mimi ni mgonjwa, niko na shida fulani. Itakuwa ni silent, itakuwa haina symptoms yoyote. Halafu baada ya miaka 5 hivi, miaka 5, miaka 8, miaka 10 hivi, ndio ile symptoms na ile magonjwa ndio inaanza. Watu wanaanza kupata rash, watu wanaanza kupata kuharisha, makohozi, infection ya bongo, yale yote yanafuata. Ndio wakati huo tunasema mtu tayari sasa ashapata ile AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Hayo ndiyo matamshi, hayo ndiyo terminology tangu wakati ule, miaka za 1980 watu wamekuwa wakitumia. Sasa ugonjwa wote wa kuambukizana, tukitaka kuizuia ni sharti tujue namna inaenea miongoni mwa watu. Kwa mfano, tukitaka kuzuia ugonjwa wa malaria ni sharti tujue vile malaria inaenea. Tunajua malaria inaenea kwa mbu kumdunga mtu mwenye malaria, halafu mbu huyo huyo anaenda kumdunga mtu mwingine, anamuuma yule mtu wa pili, yule mtu wa pili sasa anapata malaria. Tukishajua namna ule ugonjwa unasambazwa, basi ndio tunapata namna ya kuizuia isienee. Sasa na hayo ndio pengine wengi wenu tayari mnajua hiyo yote, lakini ni kurefresh memory peke, ni kurefresh memory kwamba ugonjwa virus ya HIV inaenea kutoka mtu mmoja kwa mwingine sana sana kwa tendo la ngono. Tendo la ngono iwe ni tendo la ngono baina ya mwanaume na mwanamke au iwe ni tendo la ngono baina ya mwanamume na mwanaume. Tendo la ngono baina ya mwanaume na mwanaume mwenzake ina hatari zaidi ile virus kuenea toka mtu mmoja hadi mwingine kuliko tendo la ngono baina ya mwanaume na mwanamke. Basi hatari ni zaidi ikiwa mwanaume anajamiana na mwanaume mwenzake, hatari ya kupasha HIV toka mmoja hadi mwingine ni zaidi kuliko ikiwa hiyo tendo la ngono ni kati ya mwanaume na mwanamke. So tendo la ngono ndio njia moja muhimu ya hiyo virus kuenea, na ikiwa tutataka kuzuia maenezi ya hiyo virus, basi lazima tujue hiyo. Njia ya pili hiyo virus inaweza kusambaa ni kwa yule mtu mwenye virus akitoa damu na hiyo damu inapatiwa kwa mgonjwa ambaye hana virus. Hivi sasa hiyo haiwezi kutokea kwa sababu blood donation zote tukienda kumchangia mgonjwa mwingine damu, Damu yote inakuwa screened. Hivi sasa hata hapa Kenya hakuna mtu ambaye kama inagunduliwa kwamba huyu mgonjwa ambaye anataka kuchangia damu ako na HIV, basi damu yake haitakubalika kupatiwa mgonjwa mwingine. Lakini hapo mwanzo mwanzo, wakati tulikuwa hatuna diagnostics, hatuna njia ya kupima kama mtu ako na hiyo virus au hana, watu wengi walikamata hiyo virus kwa kupatiwa damu ambayo ilikuwa contaminated. Njia ya tatu hiyo virus kuenea ni wale wenzetu ambao wana shida ya kutumia mihadharati, drugs, haswa mihadharati ambayo inadungwa, inakuwa injected. Haswa kama hawa hawana fresh needles, hawana sindano mpya, na mtu mwenye HIV anatumia hiyo sindano alafu mwenzake anakuja anataka kutumia mihadharati lakini hapati hilo sindano mpya, anatumia hiyo sindano ambayo tayari ishatumiwa, basi hiyo pia inaweza kueneza HIV katika jamii. Njia ya tatu hii virus kuenea ni mama kwa mtoto. Ikiwa mama ako na HIV mwenyewe, wakati wa kumzalisha mtoto kuna risk. Si kwamba mtoto lazima atapata hiyo virus. In fact, riski ya mtoto kupata virus kutoka mama yake wakati wa kuzaliwa ni 25% peke yake. Na yani ile risk ya mtoto kupata kutoka mama yake ni 25% peke yake. Yani kuna uwezekano 75% kwamba mtoto akizaliwa akiwa na bahati nzuri, inshallah yeye pia naye hatapata virus kutoka mama yake. Na katika nyakati hizi, ikiwa mama atapata matibabu wakati wa kubeba mimba, basi ile chance ya mtoto kupata virus kutoka mama yake ni almost zero. Kuna uwezekano mdogo mdogo sana kuwa mtoto atapata hiyo virus kutoka mama yake. Basi ni njia nne tumegusia: ngono, damu, sharing of needles, yani kupashana sindano, na vertical transmission, yani mama kwa mtoto, maternal mother to child transmission. Sasa kama tunataka kuzuia uenezaji wa hiyo virus, tukishajua namna hiyo inaenea, basi tunaweza kutengeneza mbinu isienee sana kwa community. So mbinu ya kwanza basi ni kusisitiza haswa na sisi katika dini yetu tunafundishwa sana kwamba tendo la ngono ni tendo ambalo ni muhimu sana na ni tendo ambalo lataka kutendewa with a lot of care, yani lazima ni mtu ambaye tuna harusi naye ndio katika dini yetu ni huyu tu tutakuwa na tendo la ngono na yeye. Hatutakuwa na tendo la ngono na watu ambao hatuna uhusiano wa nikaa naye. Basi hiyo ndiyo njia moja muhimu sana kuzuia kuenea kwa hiyo virus. Kama hiyo haiwezekani, basi matumizi ya condom katika tendo la ngono inaweza kuzuia uenezi wa hiyo virus. Na hiyo itakuwa muhimu kwa sababu kuna couples, kuna wenzetu ambao mmoja wao ingawa wanandoa, ingawa wananikaa, mmoja wao tayari ashakuwa infected na hiyo virus na mmoja wao ana bahati hajakuwa infected, na tunataka yule ambaye hajapata infection akae bila infection. Basi kama hao wataweza kutumia condom, itaweza kuzuia kuenea kwa hiyo virus kwa yule ambaye Hako infected hivi sasa. So hiyo ni njia muhimu. Njia nyingine ambayo katika miaka ya hivi karibuni tumegundua ni matumizi ya dawa inayoitwa PrEP. PrEP ni ufupi wa pre-exposure prophylaxis. Prophylaxis maana yake ni dawa ya kuzuia maradhi fulani. Haswa wageni ambao wanatutembelea kwa sababu hawana immunity na malaria, huwa wakiingia hapa na sisi tuna malaria nyingi hapa, huwa wanatumia dawa kabla ya kuondoka nchi zao kuja hapa, wanatumia dawa ili wasipate malaria. Hiyo inaitwa prophylaxis. So prophylaxis ni dawa yoyote ambayo inatumiwa katika kuzuia mtu asipate maradhi. Pre-exposure prophylaxis ni kwamba mtu atatumia dawa kabla yeye kuwa exposed, kabla yeye kuwa hajajipata katika ile situation ambayo ako na hatari ya kuishika hiyo virus. Na haswa tulizungumzia discordant couples, yani couples, bibi na bwana wako na ndoa, lakini mmoja ako na virus, mwingine hana virus. Sasa yule ambaye hana virus akitumia hiyo dawa ambayo inaitwa PrEP, akitumia hiyo dawa na yule ambaye ako na virus atatibiwa hiyo virus, basi inapunguza sana ule uwezekano wa hiyo virus kuenea toka yule ambaye ako na virus na yule ambaye hana virus asipate hiyo virus. So tulisema mambo ya kuwa careful, kuona kwamba tendo la ngono ni tendo ambalo linatendeka tu kati ya mtu na mtu mwingine ambaye ako na ndoa, ako na nikaa halali naye. Jambo la pili ni matumizi ya condoms. Jambo la tatu ni matumizi ya hiyo dawa ambayo inaitwa PrEP, pre-exposure prophylaxis. Pamoja na hiyo kuna madawa inaitwa post-exposure prophylaxis, inafanana na hiyo pre-exposure prophylaxis, lakini hizi dawa zinatumika wakati ile exposure, wakati ile hatari ya kushika hiyo virus tayari ishafanyika. Haswa inatumiwa na wafanyikazi wa afya kama wanawahudumia wagonjwa, tuseme daktari Dr. Jalab kama anamhudumia mgonjwa ambaye ako na HIV tayari, alafu accidentally, si kutaka, lakini inatokea tu kwamba anadungwa na sindano ambayo imetumika kwa huyo mgonjwa, basi Dr. Jalab anaweza kutumia dawa inaitwa post exposure prophylaxis ili azuie ile uwezekano ya yeye kushika hiyo virus kutoka mwenzake. Na jambo la nne ni ile sharing of needles. Tutake tusipotaka, tunajua kwamba kuna watu katika jamii yetu ambao wana ugonjwa wa kutumia madawa za mihadharati. Tupende tusipende, hiyo ni shida ambayo iko. Kama inawezekana tuwasaidie hawa watu, tunajua kwamba watajidunga. Basi ikiwa tutakuwa na mbinu za kuwapatia sindano ambayo ni mpya, kila akijidunga anapata sindano fresh, sindano ambayo haijatumiwa, hiyo pia ni mbinu nyingine ya kuzuia kutoenea kwa hiyo virus. Na la mwisho ni mama ambaye ana mimba na tayari ako na HIV, tayari tushajua kwamba ako na HIV. Akitumia dawa katika ile miezi yake 9 ya mimba, inapunguza sana ile chance ya mtoto wakati wa kuzaliwa yeye kupata hiyo HIV mwenyewe. Sasa hiyo mother to child transmission ni njia muhimu ya kuzuia kuenea kwa hiyo virus. In fact, hivi sasa katika nchi nyingi na hata nchi yetu, ni jambo la kushangaza kupata mtoto mdogo kama amezaliwa na amekamata hiyo virus toka mama yake. Ni jambo ambalo halifai kutokea. Katika mwaka wa 2024 sisi tuna mbinu ya kuprevent, tuna mbinu ya kuzuia watoto wetu wachanga ambao wanazaliwa wasipate hiyo virus toka mama yao. Basi tumezungumzia njia ambayo hiyo virus inaweza kuzuiliwa isienee katika jamii yetu. Sasa tuangalie, na mwisho kabisa sasa hiyo tunaingia mjadala wa treatment. Kuwatibu wagonjwa ambao tayari wako na HIV, kuwatibu, kuwapatia madawa ili afya yao ilindwe ni njia muhimu ya kuzuia kusambaa kwa hiyo virus. Kwa Kiingereza tunasema treatment is prevention. Yaani ukiwatibu wagonjwa ambayo tayari wako na HIV, ukiwatibu, kuna ile pimo la damu ambayo inatuonyesha level ya virus katika damu yao. Ile level ya virus katika damu yao kama inashuka inakuwa zero, basi uwezekano wa hawa watu wenye HIV kusambaza HIV inapungua almost, inakuwa risk inakuwa zero kabisa. So treatment ni prevention. Halafu tunaingia sasa, mtu bahati mbaya tayari ashaambukizwa virus anayo, atafanya nini? Unajua katika century hiyo mwaka wa 2024, ugonjwa wa HIV sasa ushabadilika, ushakuwa kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure. Ni ugonjwa ambao una tiba, ugonjwa unaweza kuwa controlled, ugonjwa ambao tunaweza kuzuia zile complications zake. Zamani watu walikuwa wanapoteza maisha yao kutokana na hiyo virus, kwa sababu hiyo virus ikikaa mwilini mwao inamaliza kinga yao, na ikifika miaka 5, miaka 10 hivi ikipita, wanaanza kuwa wagonjwa. Isipofika muda mrefu tunawapoteza. Hiyo sasa hivi sasa haifai kutokea kwa sababu kuna matibabu na hiyo matibabu inafadhiliwa na serikali. Mtu si lazima awe na uwezo wa kifedha kujipatia hizi dawa. Hizi dawa zinapatikana bure, na bora tu mtu atake kujitibu na achukue hizi dawa kwa makini, kwa sababu hizi dawa ziko, lakini ni lazima zichukuliwe kwa wakati wake, zichukuliwe kila siku bila kukosa. Na mtu kama atatii matibabu haya, basi ataweza kulinda afya yake na ataweza kuwa na ile life expectancy, yani ile matarajio yake ya kuishi itakuwa karibu sana na mtu wa kawaida ambaye hana HIV. Life expectancy sasa imekuwa bora sana kwa hiyo matibabu ambayo tunayo. Sasa ikiwa tutataka kueneza best practices kuhusiana na matibabu ya HIV, basi lazima tuwasihi wagonjwa kwamba ni muhimu sana wawe katika regular medical care. Hawa watu wakiwa kwa clinic zao huwa wanaambiwa kila miezi 3, kila miezi 6 waje wapimwe damu, waje wapatiwe madawa, kwa sababu dawa ikimalizika sasa lazima iendelee. Na hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba Kila miezi michache damu ya hawa wagonjwa huwa inapimwa, kwa sababu tunataka kujua kile kiwango cha virus kwenye damu yao. Tunataka kile kiwango cha virus isigunduliwe kabisa, inakuwa undetectable, inaitwa undetectable. Na ni muhimu sana kwamba madaktari wajue kwamba virus daima inakaa undetectable. Sasa kama hiyo damu haipimwi regularly, haipimwi kwa ile muda wake, kama ile virus itaanza, ile level ya virus itaanza kupanda kwa damu ya mtu, hatutaweza kujua kama damu haipimwi mara kwa mara. Mimi sana sana mimi nawaona wagonjwa wengi huwa wanakuja kwangu, wamekuwa dawa wanaichukua, hakuna shida, wamekuwa wakichukua dawa miaka na miaka na miaka na hawaja stop, lakini hawajapimwa damu zao. Sasa hatuwezi kujua kwamba hiyo dawa bado inaendelea kusuppress hiyo HIV au hiyo dawa imepoteza nguvu yake mpaka hiyo damu ipimwe. Sasa ni muhimu sana hawa wagonjwa wa HIV wawe wakienda kwa clinic appointment zao kwa regularity, yani kila wakiambiwa sasa miezi 3 utakuja tutapima, ni muhimu sana. Jambo la pili ni muhimu hiyo kuendelea ni kwamba hii dawa zote za kutibu HIV zina athari fulani fulani. Kuna madawa mengine ina athari kwa figo, kuna madawa mengine ina athari kwa maini, kuna madawa zingine iko na athari kwa moyo. Na kwa hivyo madaktari ambao wana ujuzi wa kutibu hiyo HIV wanajua kwamba kila muda fulani, kila mwaka, kila miaka miwili, wagonjwa lazima wafanyiwe utafiti kwa kuona kama hizi athari za dawa za kutibu HIV kama zimetokea au la. Kama hazijatokea ni kitu kizuri, basi tuendelee, halafu tutapima tena baada ya miaka mingine michache na tutaendelea hivyo. Tukiona kwamba athari imetokea, basi inatuambia kwamba sasa hii dawa inataka kubadilishwa. Na tukiona kwamba ile kiwango cha virus ikipanda, hiyo pia inatuambia kwamba hii dawa sasa imepoteza nguvu yake na ni lazima sasa tuanze kubadilisha, kwa sababu HIV kuna madawa mengi ambayo yanapatikana kuitibu. Kama dawa fulani haifai, tuna dawa zingine pia. Na katika ile advances, katika ile maendeleo ya matibabu ya HIV, mimi mnaniona mimi niko na nywele nyeupe nyingi. Mimi nilipokuwa najifunza utaalamu wa HIV ilikuwa katika miaka za 90, 1990s ndio nilikuwa najifunzia mambo ya matibabu ya HIV, na mimi nakumbuka wakati ule kulikuwa na dawa fulani inaitwa AZT. Mwanzo mwanzo wagonjwa walikuwa wanatakikana watumie hiyo dawa mara 5 kwa siku. Dawa inachukuliwa mara 5 kwa siku. Lakini hivi sasa dawa zote za HIV za kisasa, kila dawa inatumiwa mara moja tu kwa siku, lakini lazima itumiwe kila siku. Lakini tukiendelea mbele katika siku zijazo, tutaona kwamba wagonjwa wetu watakuwa wanapata matibabu ya HIV si kwa kutumia dawa tembe kila siku. Watakuwa wanapata sindano ambayo inawafaa miezi 6. Wanaenda wanajipatia sindano, ile dawa inakaa mwilini inafanya kazi miezi 6. Miezi 6 inapita, wanaenda wanadungwa sindano nyingine, inawafaa miezi 6. Hiyo ndio future ya matibabu ya HIV. Madawa kama zile zinaanza mwanzo mwanzo, zinaanza huko Nairobi, zimekuja, lakini hapa katika mitaa yetu mimi nafikiri baada ya mwaka mmoja, miaka miwili hivi, tutakuwa tunatibu HIV si kwa kutumia dawa kila siku, lakini kwa kudunga sindano ya kila miezi 6, na hata ile sayansi ikiendelea, hata itakuwa ni sindano ya kudunga mara moja kwa mwaka.
Hata hiyo sayansi ikiendelea katika siku zijazo, wajua hivi sasa tunasema HIV ni ugonjwa ambao una tiba, lakini hauna cure, yani hauwezi kuangamizwa kikamilifu. Lakini hapa siku za mbeleni, tukiwa na genetic engineering, mi nadhani kutakuwa na matibabu ya HIV ambayo itaweza kuangamiza HIV kikamilifu kwa mwili. Sasa itakuwa sasa kuitibu HIV itakuwa ni kama kutibu pneumonia au kutibu pharyngitis, ile infection ya koo. Yani unatumia dawa siku fulani na alafu hiyo infection inatoka mwilini, hakuna tena. Na mi nafikiri baada ya miaka ambayo si mengi sana, inshallah tutapata ile matibabu kama hiyo ambayo itaweza kucure mtu, si lazima ati awe akiendelea na matibabu lifelong. Atatumia dawa miezi fulani au wiki fulani, alafu anakuwa cured kama TB. Basi kwa hayo machache, hayo ndiyo nilikuwa na nilinuia kuja kuwaeleza, lakini inshallah baada ya kusikiliza hayo machache kutakuwa na maswali mengi, inshallah kutoka hata kwa wasikilizaji wetu. Kama kuna maswali itakuwa ni pleasure yangu, itakuwa ni nitafurahi sana kuyajibu, au kama kuna comments au kama kuna comments yoyote ambayo wasikilizaji wanayo itakuwa ni pleasure. So tunajua kwamba mbu hawawezi kutransmit, hawawezi kueneza. Pia kwa sababu kuna kemikali katika mate ya mbu ambayo mi nafikiri hiyo HIV haiwezi kusurvive, haiwezi kuishi kwa ile mate ya mbu. Na kwa hivyo haiwezekani. Na hata malaria, wacha malaria tuseme mbu, mimi niko na malaria, mimi ni mgonjwa wa malaria, mbu ameniuma saa hii hii, na baada ya dakika chache mbu yule yule anaenda anamua mtu mwingine. Si lazima yule mtu mwingine atapata malaria kwa mbu huyu huyu, kwa sababu viini vya malaria vinahitaji kama siku mbili, ni siku mbili siku tatu, sio, katika mbu wawe matured, ili sasa yule mbu yule yule akimdunga mwingine, sasa viini vya malaria sasa vishakuwa kwa hali ambayo inaweza kuleta maradhi kwa yule mtu wa pili. So malaria pia si ati kwamba mbu akikuuma baada ya dakika chache ati itasababisha, lakini mbu wako wengi. Ha? Kuna pengine umedungwa jana na inasababisha malaria, huwezi kujua ni mbu gani alikusababisha malaria, lakini vile tunajua ile viini vinakaa katika malaria, hata viini vya malaria vinakaa katika mbu, inachukua siku mbili siku tatu kwa ile viini kumachua ili kusababisha maradhi kwa mwingine. Kwa sababu mimi nilisema kwamba tendo la ngono baina ya mwanamume mmoja na mwanamume mwenzake ina hatari zaidi ya kusambaza HIV. Nikaulizwa ikiwa mwanaume anafanya tendo la ngono na mwanamke lakini kwa njia ya kinyume, hatari ni nini? Na swali la pili ilikuwa ni mwanamke na mwanamke kwa mwanamke. Sasa tuko na sayansi, tuko na data, tuko na information nyingi sana kuhusu vile HIV inaenea, na tumepata kujua kwamba katika heterosexual couple, yani mume na mwanamke, ikiwa mwanaume ako na HIV na mwanamke hana HIV, possibility risk ya mwanamke kupata HIV kutoka mume yake ni zaidi kuliko ikiwa ni mwanamke ako na HIV, mume yake hana risk sana kupata HIV. Risk ya mume kushika HIV kutoka mwanamke ni kidogo kuliko ya mwanamke kushika HIV kutoka mwanaume. Sasa kama mwanaume anafanya tendo la ngono na mwanamke kwa njia ya kinyume, sasa inategemea nani ako na HIV. Ikiwa ni mwanamke ako na HIV na anafanyiwa tendo la ngono kinyume, basi yule mwanaume mwenzake riski yake iko risk zaidi kuliko yeye kufanya tendo la ngono ile ya kawaida, kwa sababu huko nyuma kwa sababu mahali tunatoa mavi yetu haijakuwa designed kwa tendo la ngono. Sasa ikifanyiwa tendo la ngono katika sehemu hiyo inaleta majeraha mengi kuliko tendo la ngono la kawaida. Ndio hiyo inasababisha kusambaza kwa HIV. Sasa situation ya kwanza nilisema ni kwamba kama mwanamke ako na HIV na mwanaume hana. Tuseme mwanaume ako na HIV na mwanamke hana na anafanyiwa tendo la ngono kinyume, hiyo ni hatari sana, hatari sana kwa mwanamke kushika HIV toka mwanamume mwenzake. Lile jambo la pili, wanawake kwa wanawake, hakuna risk kubwa sana, kwa sababu vile wanafanya kitendo cha ngono kwa sana lazima ujue ile HIV itaingia kwa njia gani, na HIV haina njia nzuri ya kuingia kwa mwili wa mwanamke mwenzake kama mwanamke mwenzake tayari ako na HIV, kwa sababu wanatumia viungo vingine. Wacha niseme hivyo, sitaki kuwa very graphic katika msikitini. Wanatumia viungo vingine vya kufanya tendo lao la ngono, na hiyo haifanyi hiyo HIV kusambaza kwa urahisi. Kwa sababu hiyo, wanawake kwa wanawake si risk kubwa sana. Sasa nimeulizwa kama kunyolewa kwa kinyozi inaweza kuhatarisha, inaweza kusababisha kuenea kwa HIV. Jibu ni possible, inawezekana. Kama ule wembe umetumiwa na unatumiwa tena katika tuseme baada ya dakika chache inatumiwa kwa mtu mwingine, na yule mtu wa kwanza tayari alikuwa na HIV na vidonge vya damu kidogo kidogo hata haiwezi kuonekana na macho. Sasa inatumiwa wembe ule ule unatumiwa kwa mtu mwingine. Sasa wajua, katika kunyoa utakuwa na ile micro cuts, ile mikato ambayo ni ndogo sana, haiwezi kuonekana kwa macho, na hiyo sasa hiyo damu ikiingia inaweza kusababisha. Sasa kama ule wembe utatumiwa mara moja, tuseme baada ya dakika chache, tuseme baada ya dakika 5, dakika 10 hivi, ikiwa ule wembe utakaa masaa fulani, tuseme masaa 12, masaa 24, halafu utatumiwa kwa mtu mwingine, hapo risk ya kuenea kwa HIV inapungua. Kwa nini? HIV haiwezi kuishi muda mrefu sana nje ya mwili wa mtu. Ukitoka tu mwilini Ukiingia hapa, ukiingia kwa kiti, ukiingia kwa furniture, ukiingia kwa nguo, inaangamizwa papo hapo, haiwezi kusurvive muda mrefu. Lakini kama ule wembe utatumiwa fresh papo hapo, umetumia kwa mtu mwenye HIV na alafu unatumiwa papo hapo, hiyo iko na risk kubwa sana. Lakini inshallah vinyozi wetu wote inshallah hiyo risala ishawafikia kwamba hakuna kutumia wembe ambao umetumiwa kwa customer moja kutumiwa tena mara ya safari ya pili. Inshallah ile ujumbe ushawafika. Na kama haujawafika basi inshallah itafika kwa hiyo talk.
Kusema kwamba wale wanaosha maiti na yule maiti amekufa na watu wote wajua kwamba alikuwa ana maradhi ya ukimwi. So inaonekana kwamba kwa sababu anashakufa na vile virusi pia vitakuwa vinashakufa, hakuna riski ya wale wanaosha.
Yeah. Nitasema wajua madaktari sisi madaktari wote hatuwezi kutumia, hatupendi kutumia neno hakuna risk. Tunapenda kutumia kwamba risk ni kidogo, uwezekano ni mdogo. Hatuwezi kusema hakuna uwezekano kamwe. Lakini ni kweli. Sasa niliambiwa katika kuosha maiti kuna uwezekano wa kusambaza kwa HIV. Risk ni mdogo mdogo mno, lakini lazima tujue kwamba wajua sisi tuna prefer ghusl ya maiti ifanyiwe kwa muda usio mrefu. Na kwa hivyo inawezekana kuwa kuna hivi particles ya virus ambavyo bado vina uhai, bado viko viable. Na kwa hivyo hatuwezi kusema risk ni zero, hatuwezi kusema kwamba hakuna risk hata kidogo. Lakini generally speaking tunaweza kusema kwamba risk ni mdogo mno. Lakini hata hivyo itakuwa ni good practice, itakuwa ni jambo la kupendekezwa kwamba wale ambao watafanya ghusl kwa maiti, hata kama haijulikani kuwa ako na HIV, itakuwa ni jambo la busara ikiwa hao ambao wanafanya ghusl ya maiti watajikinga kwa kutumia gloves na kutumia ma aprons, itakuwa ni jambo la busara. Hiyo ni jambo ambalo ningelipendekeza kwamba kuliko kutumia mikono uchi, kutumia gloves katika kufanya ghusl yetu itakuwa ni jambo la busara. Lakini ni kweli kwa sababu mtu tayari ashapoteza maisha yake, ile uhai wa HIV unadidimia sana mwilini. Ni kweli Dr. Jalab aliuliza ni nasaha gani inaweza kupatiwa watu ambao wananuia kufunga ndoa ikiwa mmoja wao ako na HIV na mwingine hana HIV. Kabla ya mimi kujibu lile swali, nimekumbuka kitu kingine kimoja katika zile njia za kuzuia uenezaji wa HIV, na hiyo ni male circumcision, suna, kutahiri kwa wanaume. Hiyo ni njia moja ya kupunguza uenezaji wa HIV. Imeonyeshwa dhahiri kwamba wanaume ambao wametahiriwa wako na possibility, ile risk yao ya kusambaza HIV ni ndogo kuliko wale wanaume ambao hawajatahiriwa, na wale ambao ile risk yao ya kukamata HIV kutoka wanawake pia inapungua. Kwa hivyo sisi mafundisho ya dini yetu Ni hapa tena kuna busara katika mafundisho ya dini yetu kwamba kutahiri wanaume ni kitu kizuri kwa afya na inaweza kupunguza ueneaji wa HIV. Sasa premarital counseling, vile Dr. Jalab aliuliza, ni kweli na ni jukumu letu kama community, kama kuna mwanaume na mwanamke ambao wanataka kufunga ndoa bali mmoja wao ako na HIV, oni langu, my opinion, na jukumu letu kama jamii ni kuwa support hao mume na mke katika plan zao za kufunga ndoa, kwa sababu wanaweza kuwa na maisha ya ndoa ambayo ni ya kawaida, ingawa mmoja wao ako na HIV na mmoja wao hana. Na Dr. Jalab ali raised an important point, alileta jambo fulani kwamba si HIV peke yake, kuna maradhi mengine tofauti tofauti ambao inaweza kusambaza. So premarital counseling, kitu cha kwanza ningeliwasihi couple zao ni full disclosure, kwamba lazima wa disclose kwa yule mwenzake ambaye hana HIV kwamba sikiliza, mimi bwana niko na hiyo virus, na kueleza ili yule mwenzake ambaye hana virus aweze kufanya informed decision, aingie akiwa anajua, na ikiwa ile uhusiano wao ni uhusiano madhubuti, basi kitu kama hicho haiwezi kuvunja uhusiano huu. Alafu kufanyiwa testing, tujue kwamba yule mtu ambaye hana HIV kusema kweli hana HIV, na halafu wapatiwe mawaidha kuhusu njia ambazo ziko available tu, kwa mfano PrEP, condoms, preconception counseling, yani ile mawaidha ambao mwanaume na mwanamke wanapatiwa kabla ya mama kushika mimba. Preconception counseling ni jambo muhimu, si kwa HIV peke yake, bali kuna magonjwa mengi mengi ambayo yanaweza kutokea wakati mtoto anazaliwa. So ni muhimu healthcare workers wawe involved, waweze kuwapatia counseling na nasaha nzuri na ku encourage ndoa kwa couples kama hizo, kwa sababu wanaweza hata vile nilisema, wanaweza kupata watoto, wanaweza kuwa na marital life, yani afya ya ndoa ya kawaida. So, mtu mmoja kuwa na HIV na mwingine hana HIV si sababu ndoa isifungwe. Kama hata kama ako na amekatika, tuseme kidole kimekatika. Kama kidole kimekatika, ndio. Unajua sasa katika community zetu hivi sasa niliulizwa kama mtu anatumia glasi na mwingine anakuja kutumia glasi hiyo hiyo, na pengine yule wa kwanza ako na HIV na vidonge vya damu vimekalia kwa ile glasi. Unajua siku hizi mimi nimeona sana katika gathering zetu kwamba hatupashani mabakuli na maglasi za kunywa maji, tunaziosha tunazitumia tena. So kusema kweli, mimi naona ile chance ya ile kutokea si kubwa sana. Na pia ni tabia nzuri kama mtu ametumia glasi hata kama hakuna HIV, tuseme mimi sina HIV na wewe huna HIV na mimi nimekunywa maji na unataka kutumia glasi hiyo hiyo, ni tabia nzuri kuiosha hiyo glasi kabla ya yule mtu wa pili kutumia. Hata kama hakuna HIV in the In the mix. Kwa hivyo ni jambo la ni good practice, ni good behavior kuosha cups na glasses kabla ya mtu mwingine kutumia. Na kwa hivyo hivyo mtu kama ako na bleeding wound, basi ni muhimu basi huyu mtu asiketi huko, ale mpaka hiyo kidonda kimekuwa dressed, hakuna uwezekano wa damu kuingia kwa chakula, kwa sababu si kitu kizuri sisi tule damu ya mtu mwingine. Lakini kama hata imefanyika, wajua HIV inakuwa inactivated katika mdomo na tumbo. Kwa hivyo ile uwezekano wa kuenea yule mtu wa pili kushika ni mdogo mno. So na kama ingalikuwa inaenea hivyo, wengi wetu tungalipata HIV tangu zamani, kitambo tungalipata, kwa sababu huwa kila mwezi, kila wiki huwa tunaenda kwa harusi hapa nyumbani, tunakula sote pamoja, sinia moja. Kama ingalikuwa ni hivyo, tungalitaabika sana. Mtoto akizaliwa anashika HIV papo hapo wakati wa kuzaliwa, au anashika hiyo HIV wakati ananyonya maziwa ya mama yake? Na ile risk pia, unataka kujua ile risk ya mtoto kushika HIV wakati anazaliwa, sio? Wajua kulifanyiwa utafiti katika miaka za 1990s, wakati wajua hizi dawa zinaitwa mother to child transmission. Zile dawa zilipokuwa zinatafitiwa, wakati ile research ilikuwa inafanyika, nyakati zile hatukujua kwamba tukimtibu mama ambaye ako na HIV, ambaye ameathiriwa na HIV, tukimtibu mama basi tunaweza kupunguza ule uwezekano wa mtoto wake kupata HIV. Ilikuwa ni jambo ambalo halikuwa halijulikani kwamba inawezekana, haiwezekani. Wakafanya utafiti wakati ule. Kulikuwa na group moja ya mama, akina mama wako na HIV walipatiwa dawa, na grupu nyingine hawakupatiwa dawa. Katika ile group ya akina mama ambao hawakupatiwa dawa yoyote, 25% ya watoto wao walishika HIV. 25% walikuwa infected with HIV. Inamaanisha nini? Kwamba 75% ya watoto hawakushika HIV kutoka mama zao bila kupatiwa dawa. Ile group ya kina mama waliopatiwa dawa, katika ile group, ile uwezekano wa mtoto mchanga kushika HIV toka mama yake ulikuwa kama 5 or 10%. Yani ule uwezekano ulipungua from 25% to 5 or 10%. Na hizi ni dawa zile za zamani za 1990s. Ndio wakati ule ulibainiwa kwamba ukimpatia mama wakati anabeba hiyo mimba, ukimpatia dawa wakati mtoto anazaa, una reduce, unapunguza uwezekano wa yule mtoto kupata HIV. Sasa mtoto ashazaliwa hana HIV, lakini kubaini kama mtoto ameshika au hajashika inachukua wiki kadhaa, haiwezi kubainika mara moja. Kwa hivyo mtoto atapatiwa dawa za kuzuia transmission kwa wiki chache, kama mwezi mmoja, miezi miwili, alafu ndio wakati ule utaweza kubainika kama huyu mtoto ame dodge bullet au haja dodge bullet, yani amekuwa infected au hajakuwa infected. Lakini baada ya hapo, wakati mtoto atanyonya maziwa ya mama yake, hiyo inaleta risk nyingine ya kufanya transmission. Ikiwezekana kama mtoto asiponyonya maziwa ya mama yake, basi inapunguza kabisa ile riski yake ya kushika HIV kwa mama yake.
Lakini sasa katika nchi zetu huko Amerika, recommendation kwa kina mama ni wasiwanyonyeshe watoto. Kama mama ameathirika, anaambiwa asimnyonyeshe mtoto, kwa sababu huko wako na resources, wako na uwezekano wa kumlisha mtoto vyakula vingine. Lakini sisi hapa kwetu imebainika kwa kufanya research kwamba ni heri mtoto apatiwe maziwa ya mama yake, kwa sababu asipopatiwa maziwa ya mama yake hapa kwetu atapata maradhi mengine mengi kuzidi HIV. Na kwa hivyo sisi hapa katika nchi yetu recommendation ni kwamba akina mama wanyonyeshe watoto wao. Na especially kama mama anatumia dawa za kupunguza ile kiwango cha virus kwa damu yake, kama mama anatibiwa vizuri, basi hata katika maziwa yake ile kiwango cha virus katika maziwa yake pia itakuwa mdogo mno, ili mtoto pia atakuwa protected. Nilisema uwezekano wa mtoto kuwa infected kama, unajua muhimu ni mama, muhimu ni mama. Tuseme kuna couple, baba ako na HIV, mama hana. Huyu mtoto atashika HIV toka wapi? Kwa sababu ni katika ile labor and delivery ndio atakamata, sio? So, sasa ile risk ya mtoto inatokana na mama kuwa na HIV. Sasa tuseme katika swali lako, mother ako na HIV, father ako na HIV. Sasa kama mother anatumia dawa ya kutreat HIV, kwa sababu imegunduliwa kwamba ako na HIV, anapatiwa dawa, anapatiwa treatment, na ile treatment ni effective. Damu yake ikipimwa, kiwango cha virus katika damu yake inaonekana ni undetectable, yani haionekani. Basi mtoto ako na almost zero chance kwamba atashika HIV. Sasa ile scenario ambayo wewe unagusia ni mtu ambaye hakudisclose, sio kwamba mimi, sikilizeni, mimi niko na HIV, hakudisclose na tayari ushafanya kitendo cha ngono. Sasa ndio unagundua, sasa ndio anakuambia. Basi katika scenario kama hiyo utatumia post exposure prophylaxis.
So for how long unakuwa you are not protected? Kwa mfano ni after a week you can be out of the risk ama within some hours?
Okay, sasa wajua risk ya infection ilitokea wakati wa ile kitendo cha ngono, sio? Sasa baada ya hapo swali ni kwamba utajuaje, utajua lini kwamba umekuwa infected au bado? Na iko mbinu ya kupunguza ile riski yako ya kushika, sio? Kwa sababu kitendo cha ngono kimetokea, kama virus imeingia mwilini, imeingia. So kitu utafanya, utajaribu kuanza post exposure prophylaxis as soon as possible, yani haraka iwezekanavyo, na wana recommend hiyo dawa ianzishwe katika masaa 72, siku chache, siku 3, yeah? Within 3 days hiyo dawa ya post exposure prophylaxis ianzishwe, na ikiwezekana papo hapo mara moja, kwamba kwa sababu mapema iwezekanavyo ikianzishwa ndio inapunguza risk, yeah? Hiyo dawa inatumika 28 days, mwezi mmoja, alafu mtu anapimwa wakati ule, kama anatokea ni negative, basi alhamdulillah ameepuka. Kama anakuwa positive, basi bahati mbaya. Lakini hiyo ndiyo mwenendo. Ukipata kujua umejikuta katika hali ambayo bila kutaka, unintentional, umejiexpose, unaanza post exposure prophylaxis papo hapo haraka iwezekanavyo, unachukua for 28 days, unapimwa, ndio hapo unapata kujua.
Nachukua nafasi hii
Sana ndugu zetu Baluchi Management Committee, chama yetu kubwa iko hapa daima, alhamdulillah, na hususan committee member Dr. Jalal ambaye kazi kubwa yeye ndo anaifanya hapa msikiti wa Baluchi kutuletea mihadhara kama haya. Leo tumepata nafasi nzuri alhamdulillah ya ndugu yetu Hafiz, Dr. Hafiz ambaye ametuelezea, tumefahamu hata wakati umepita, lakini kwa jambo kama hili dakika 2 mpaka 5 hakuna itakuwa tupata faida. Basi tunashukuru sana wale waliopanga mpango huu, na inshallah tutaraji kwa siku za mbeleni Dr. Jalal atatuletea tena madaktari kuja kutuelezea umuhimu wa afya zetu, kwa sababu bila afya huwezi kufanya ibada. Jazakumullahu khair wa khairan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.